Cha kwanza ni kuwapongeza wanajiji la Mbeya kwa kupokea mpango huu leo kabambe wa Masterplan ambao unazinduliwa leo tarehe 21 mwezi wa pili katika eneo hili la Kabwe. Niwapongeze sana kwa sababu ni mpango ambao unaenda kujenga vizuri mji wetu hasa wa jiji la Mbeya. Na wanasema hapa ndo mapokezi, na mapokezi pakiwa pazuri basi ujue hata maeneo mengine pia kutakuwa ni kuzuri zaidi. Kwa hiyo hongereni sana jiji la Mbeya. Lakini pia niwaombe waheshimiwa madiwani. Najua wenyewe waheshimiwa madiwani mnafanya kazi kubwa sana. Lakini tumebakiza miaka miwili kwenda kwenye uchaguzi au mwaka mmoja tunaingia kwenye serikali za mitaa. Naomba mkayaseme yale ambayo yamefanyika kwenye maeneo yenu. Mngekuwa mkituachia sisi wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya tu tunazungumza peke yetu, nyinyi mkakaa kimya, maanake mnajitengenezea kitanzi ambacho hakina hata sababu. Mnatakiwa mtembee kifua mbele kwenye maendeleo makubwa yamefanyika kwenye kata zenu. Tumia vyombo vya habari, semeni, nenda pale, redio ziko nyingi hapa Mbeya. Nenda kaeleze yaliyofanyika kwenye kata yako. Wako madiwani wachache ambao tunawaona kama ndugu yangu Maulidi hapo anazungumza, yupo Mwakibete kule naye anaeleza. Nendeni mueleze. Sasa usiposema wewe, utakapotoka kwenda kuomba tena kura, nani atakusikiliza? Itaonekana hapo hujafanya lolote. Mheshimiwa Waziri, nimesema haya kwa sababu hata huko kwako Mwanza pengine madiwani hawasemi. Kwa hiyo madiwani ni sehemu mojawapo ya utekelezaji wa ilani. Natakiwa muende mkaeleze. Ukienda huko kata mbalimbali ambako vituo vya afya vimejengwa, msimwachie Mheshimiwa Spika peke yake anazungumza. Kata ya Iyela, kata ya wapi, kata ya Mwakibete. Hapana. Na nyinyi wenzetu mnayo nafasi ya kwenda kuyasema haya. Mkisema mkae kimya mtusubirie sisi tuseme, sio sawa.